Anatambua tatizo la mfumo wa kijinai nchini kwetu, na ndio maana aliunda ile tume ya haki jinai iliyochunguza vyombo vinavyohusika na mtiririko wa haki jinai ikiwemo jeshi la polisi, magereza, ofisi ya DPP na mahakama pamoja na zile za madawa ya kulevya na TAKUKURU kwa ujumla wake. Walichunguza na wakatoa mapendekezo. Lakini mpaka mfumo wa haki jinai uchunguzwe, ina maana kuna tatizo liko mahali na watu wametambua ukubwa wa tatizo lake. Sasa kwa vile umeniambia niongee kwenye legal context, sitaongea kwenye yale ambayo kwa nategemea Bwana Tito. Nitaongea kupitia kifungu cha 13 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ya sheria za Tanzania kama ilifanyiwa marejeo mwaka 2022 kama sio 19. Lakini pale ambapo umewazuia kutekeleza majukumu yake, lakini pale anapomwona mtu ambaye amekamata ana kitu ambacho kwa hisia, yani kwa reasonable suspect kwamba hiyo ni stolen property, anaweza akamkamata. Lakini kuna makosa ya kizamani ya pale ya wazururaji na mambo kama hiyo, na atamkamata hivyo pale anapoona kwenye mazingira yaliyopo hawezi kuipata warrant of arrest within that particular time. Na mtu aliyokamatwa kwenye mazingira kama hayo, lazima kosa lake lipelelezwe kwa haraka na hatua nyingine zote zifuate. Sasa tutarudi nyuma ili tuzungumzie mada tulionayo. Unapofungua madirisha kupata hewa safi, lazima ujiandae kupata mbu na inzi na kila kitu. Huenda polisi waliacha kukamata watu bila warrant kwa sababu ilikuwa inawarahisishia wao kufanya kazi. Lakini hawakuacha warrant tu, pia waliacha zile miongozo iliyotoka kwenye PGO na pamoja na hii sheria niliyoirejea hapa bila kwenda kwenye vifungu vya mbele Vya namna ya kumkamata mtu ambaye amefanya makosa. Kwanza, jeshi letu la polisi limekuwa linajiconduct kama rogues, yani I don't know, for lack of better words. Kwenye nchi ambazo zina mfumo na utawala wa sheria, watu wanaoongoza kwa kuheshimu sheria pamoja na taratibu nyingine, moja ni vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwepo mavazi, vyombo, magari yao wanayotumia na kila kitu. Tanzania ni sehemu pekee ukikuta gari ambayo haieleweki kwenye plate number, kwenye muonekano, kwenye ubovu, kwenye vioo, kwenye vitisho, naweza nikawa ni gari ambayo inatumika na vyombo vya polisi. Lakini pia utakao kuta wamevaa kwenye mavazi ambayo hayaeleweki, wamekaa kikundi na mambo mengine, wanaweza wakawa ndio polisi. Lakini tukumbuke polisi wetu kuna kitengo ambacho ni kitengo cha upelelezi. Kile kitengo cha upelelezi ambacho mara nyingi wanaitwa CID, nafikiri Boni na wengine mtakuja kusema hapa, ambapo mara nyingi ndio wao wanaenda kwenye mfumo mpaka kwenye RCO na hao mara nyingi wanavaa plain clothes. Kwa kawaida arresting officer anatakiwa ni polisi ambaye amevaa nguo ambazo ni well identifiable na anatakiwa ajitambulishe anapomkamata mtu. Sasa unaporuhusu polisi wanafanya kazi nje ya mifumo ile ya kawaida na kuwa vyombo ambavyo vinatambuliwa kwa mujibu wa sheria, kuna wahalifu pia wanatumia huo mwanya. Hapo Segerea, sijui ilikuwa Segerea, sijui Kinyerezi au somewhere, kuna mtu mmoja alikuwa anavaa nguo nyeupe kama traffic officer na alikuwa anakamata magari na anachukua kidogodogo kila siku. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Kwa sababu mfumo ulikuwa unaruhusu mtu yote anaweza akapose kama polisi na akafanya ule uhalifu ambao anafaidika nao. Sasa tunapoacha kufuata misingi ya sheria, ni rahisi watu ambao sio polisi au ni wahalifu kama wahalifu wengine wakafanya vitendo vinavyofanana na vile ambavyo vinafanywa na polisi na polisi wakapata hizo lawama. Lakini huenda kweli waliofanya sio polisi. Je, linapofika polisi wanachukua hatua gani? Kwa hiyo vinaweza vikatokea pia na vikaacha kuchunguzwa na polisi wakaacha kufanya kwa uwazi na kuwajulisha kilichotokea. Kuna matukio mengi sana yametokea kwenye nchi na hajawahi kutolea maelezo na mengine yalitokea hadharani. Mojawapo ni tukio la kushambuliwa kwa Tundu Lissu Dodoma. Mpaka leo haiwezi kujulikana nani walifanya lile tukio na hatujui upelelezi wake uliishia wapi. Kuna tukio la Nape hapo St. Peters, walionekana hadharani, mpaka leo hawajulikani kina nani na hakuna ambaye amesha kutoa taarifa hadharani. Kuna ndugu yangu hapa Ali Kibao, nafikiri mwanawe yuko hapa. Ni tukio ambalo limefanyika hadharani na mpaka leo hakuna taarifa, bali na taharuki yote iliyotokea na mpaka waziri kuwepo msibani na akajaribu kuongea bila mafanikio na hakuna taarifa yoyote. Sasa tunashindwa kuchora mstari. Kama polisi wenyewe wanaendesha magari ambayo hayatambuliki, ambayo hayana namba, wanaenda kumkamata mtu bila kufuata taratibu, ni rahisi pia wahalifu kupenya. Lakini wahalifu wakipenya, ni lawama lazima zirudi kwa polisi. Narudi kwa polisi kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio wamefungua madirisha, mbu wameingia wakati wanatafuta hewa safi. Wao ndio wamefungua madirisha, inzi wameingia, inzi wa kipindupindu ndio waleta shida, na wameshindwa kuwakamata hao mbu na inzi wanapoingia na kuwatolea taarifa wameingiaje. Sasa kwa mujibu wa sheria, unapomkamata mtu lazima umpe haki zake za msingi. Haki za msingi namba 1, anayekukamata lazima ajitambulishe yeye ni nani, na sio kwa maneno, hata kwa kutoa kitambulisho, na akuambia anakukamata na kukamata kwa kosa gani, na anakupeleka kituo gani, na wewe upewe nafasi ya kuwajulisha ndugu zako au kujiandaa ili kuongozana na polisi kwenda kituoni. Kumvisha mtu pingu, kutoa silaha, kukamata kwa nguvu, wanakuambia ni pale mtu atoe ushirikiano. Mtu anapokuwa atoe ushirikiano, kuna kitu kinaitwa reasonable force. Reasonable force inamaanisha nini? Kulingana na mazingira ambayo anayekamatwa, force anayoitumia Lazima wanayotumia arresting officer iendane na ile ambayo huyo mtu amefanya. Kwa hiyo sio kila mtu anayekamatwa anatakiwa kuvishwa pingu, sio mtu yeyote anayekamatwa anatakiwa kutolewa bastola, sio mtu yeyote anayekamatwa unatakiwa kupiga risasi hewani. Hapana, reasonable force lazima itumike kulingana na mazingira yale. Na ndio maana watu wengine wanapokamatwa unaruhusiwa hata kubadilisha nguo, lakini kuna matukio ambayo yanatokea kwenye nchi hii ambayo wengine wameenda wenyewe kituo cha polisi mwenyewe kwa miguu yake, lakini akifika pale anakuwa treated kama criminal na mambo mengine. Na kwenye mifumo ya kijinai, Bwana Tito, kuna criminals and offenders, na hii distinction watu wengi huwa hawaijui. Criminal ni watu ambao ni ndio biashara yao, uhalifu ndio biashara yao, na wanaishi kwa uhalifu na wana recruit wengine ili waweze kuishi maisha yao. Offender ni mtu ambaye is in conflict with the law. Tito, ukiwa unaendesha gari yako ukagonga mtu barabarani au ukafanya kitu chochote kikaelekea kuwa cha kijinai, hakikufanyi wewe kuwa criminal. You are just an offender. Na hata kama ungekuwa criminal, anayesema we ni criminal sio anayekukamata, bali ni polisi, ni mahakama, baada ya kusikiliza na ikasema kwamba huyu ni mhalifu na kosa lake ni hili hapa na limethibitika. Kwa hiyo mfumo tulionao wa jeshi letu la polisi na hata kwenye mapendekezo yaliyokuwa yametoka kwenye yule kama kwa watu ambao walipeleka maoni kwenye ile kama nani tume ya rais, mojawapo ilikuwa ni kufumua mfumo wa jeshi la polisi, lakini haikumaanisha kwamba ni kuwafuta wote. Hapana, ilikuwa ni kuwarudisha darasani, warudishwe kwenye mifumo. Mifumo namna gani? Polisi wanao arrest wafuate taratibu na sheria. Vyombo vya jeshi vya usalama na ulinzi vijitambulishe na vifuate sheria, tena viwe na bima kabisa kama vyombo vingine. Sio magari ya kuokoteza na namba nyeusi ambazo hazieleweki, unasema jeshi la polisi. Those are terrorizing officers. Hao sio jeshi la polisi. Na ndio maana watu walifika sehemu wakasema tuachane na police force, tuite police service, kwamba ni chombo kinachotoa huduma. Na kutokana na changamoto hizi ambazo tunazungumzia za jeshi la polisi na lawama, kila tume ambayo isha kuundwa nchi hii ambapo polisi walilalamikiwa, mara nyingi matokeo yake hayakuwa mazuri. Utakumbuka kifo cha Kombe kule Moshi, tume ya Jaji Kipenka, Mungu amrehemu, amezikwa juzi huko Singida, Jaji Kipenka Musa. Tume ya Zombe, mauaji ya wafanyabiashara kutoka Morogoro, tume ya Kipenka Musa huyo huyo, matokeo yake mnayajua yalitokana na nini? Mnakumbuka mauaji yaliyotokea huko Mtwara karibuni, tume ya aliyounda waziri mkuu, japo matokeo yake hayajawahi kutolewa hadharani, lakini tuliona wahusika walifikishwa mahakamani. Kwa hiyo tunaona pale polisi wanaponyoshewa mkono siku zote na tukaruhusu vyombo vifanye kazi yake kuchunguza, mara nyingi matokeo yake hayajawahi kuwa mazuri. Sasa tulipoenda mbele ya tume, sisi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ile tume ya Jaji Chande, mojawapo ya pendekezo tuliyopeleka ni kuunda kitu kinaitwa Police Oversight Body. Police Oversight Body ni chombo kinachoundwa kinachopokea malalamiko dhidi ya jeshi la polisi. Mimi siwezi kulalamikia polisi afu kapelekea malalamiko polisi wakasikiliza polisi wenyewe, hata kama itatenda haki bado tutaona haki haijatendeka kwa sababu wanajichunguza wenyewe. Na tulichukua mfano na tukatengeneza mpaka model law. Kenya kipindi cha Moi watu waliteseka sana, watu waliteswa kwenye torture chamber na mambo mengine. Walitengeneza Police Oversight Board na iliibua madudu mengi tu, na mpaka leo ipo inapokea malalamiko dhidi ya jeshi la polisi. The same kwenye apartheid South Africa waliunda Police Oversight Board kwa sababu walipitia kama tunayopitia haya, watu kutekwa, watu kupotea, na jeshi la polisi kunyoshewa mkono, na wakaunda kinapokea malalamiko dhidi ya jeshi la polisi. Ilipokuja Tanzania, tume imependekeza haiwezi kuunda hicho chombo, bali ikapeleka hayo mamlaka kwenye Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini tume imekuwepo siku zote na hatujui kama inafanya hiyo kazi. Nilikuwa natamani kama inafanya. Lakini kwa nini tunahitaji hiyo Police Oversight Board? Cha kwanza ni kusaidia kupokea malalamiko ya wananchi, ili kama jeshi la polisi linahusika wawajibike, kama wahusiki na wenyewe waache kunyoshewa kidole. Lakini cha pili ni kurudisha confidence kwa jamii kwamba waiheshimu jeshi la polisi kwa sababu kuna sehemu ambayo, lakini pia kurudisha professionalism kwenye jeshi lenyewe, kwa sababu jeshi linajua kwamba nikifanya blunder hapa nitachunguzwa na nitawajibika. Kwa hiyo watu kutekwa, watu kupotea, hakuna sehemu ambapo polisi wataacha kulaumiwa. Asante Tito, naomba niwape nafasi wengine. Nimeongea muda mrefu kama nini.
Yeah. No, ilikuwa ni muhimu sana kupata